Yaqulu rabbuna jalla wa ala, anasema Mola wetu jalla wa ala ndani ya kitabu chake kitakatifu, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, na yule ambaye atakayempiga pande bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya yeye kumbainikia uongofu. Uongofu tayari umeshambainikia kwamba ni huu, yeye akaenda kinyume, akafuata mitazamo anayoijua yeye, akaacha kufuata njia ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi shiqqin wa huwa fi shiqqin akhar, akawa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam yuko upande mwingine na yeye yuko katika upande mwingine. Hadha amrun, hili ni jambo la kwanza. Wal amru thani, na jambo la pili, wayattabi' ghaira sabili almu'minin. Jambo la pili akasema Allah, na akafuata isiyokuwa njia ya waumini. Walmuradu bilmu'minina fi hadhihi alayati alkarima hum ashabu nabi sallallahu alayhi wasallam. Na makusudio ya njia ya waumini katika aya hii ni maswahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtu akakhalifu akaenda kinyume na njia aliyokuwa nayo mtume sallallahu alayhi wasallam na njia ya maswahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu wa sampuli hii Allah subhanahu wa ta'ala amemsema vibaya. Nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza kule alikoelekea yeye. Wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza katika moto wa jahannam. Kwa nini aingizwe katika moto wa jahannam? Li'annahu khalafa sabila almu'minin, ni kwa sababu huyu ameenda kinyume na njia ya waumini. Kwa hiyo sisi unapotuletea dalili min alkitabi au sunna, katika kitabu cha Allah au sunna za bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatutoanza kuuchukua ule ufahamu wako mpaka tuamini ya kwamba ufahamu wako umeenda sambamba na vile alivyokuwa amefundisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na vile walivyofanyia kazi maswahaba wa bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aya hii hakuna yeyote, sio bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, sio maswahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam waliofahamu ya kwamba maana yake ni watu waweke siku maalum ya kuwakumbuka wazee wao, maiti zao, wakawa wanasoma Qur'ani kwa pamoja pale, wanafanya adhkari mbalimbali pale, wanafanya dua mbalimbali pale kwa pamoja, wakafanya hafla pale. Hakuna yoyote katika maswahaba aliyeelewa ufahamu huo, na ndiyo maana katika mazungumzo yake yote huyu shekhe kusoma hajathibitisha walau biharfin wahid, walau kwa herufi moja, ya kwamba maswahaba radhiallahu ta'ala anhum walielewa ufahamu huo, kwamba sasa sisi tumeshafiwa na ndugu zetu, wazee wetu, kwa hiyo tuwe tunajikusanya kwa ajili ya kuwakumbuka wazee wetu. Jambo la kuwaombea dua, mtu amefiwa na ndugu yake akamwombea dua ndugu yake, hili ni jambo ambalo la yunkiruhu aqil, ni jambo ambalo hakuna mwenye akili anayelipinga.
Linalopingwa ni hiyo mitindo mnayoifanya nyinyi, alafu mkainasibisha na dini, bali mkathibitisha kwamba hivyo ndivyo alivyoamrisha Allah jalla wa ala. Kaifa ya'muru Allahu jalla wa ala amran wala yaf'aluhu rasuluhu wala yaf'aluhu ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Vipi Allah aamrishe jambo kisha jambo hilo eti asilifanye mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mtindo huo, maswahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasilifanye kwa mtindo huo? Vipi litakuwa jambo hilo limeamrishwa na Allah? Bila shaka huku ni kumtia dosari mtume wa Allah ya kwamba kuna baadhi ya amri Allah ameziamrisha alafu yeye alizificha. Huku ni kuwatia dosari maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wao kumbe walifundishwa kwamba wawe wanajikusanya kwa ajili ya kuwakumbuka maiti zao na kuyafanya mambo hayo kwa pamoja kama mnavyofanya nyinyi. Ni kuwatia dosari maswahaba kwamba kumbe Bwana Mtume amefundisha na wao hawajafanyia kazi, bali ni kuwatia dosari katika uelewa kwamba kumbe aya imeelezea hivi na hayo ndio maamrisho ya Allah, halafu wao wamefanya kinyume wote. Kaifa yakunu hadha, vipi linawezekana jambo hili? Kwa hiyo maneno aliyoyazungumza Sheikh Kusoma ni maneno ambayo hayana ushahidi, la min alkitabi wala min as-sunna, hayana ushahidi si katika Qur'an wala sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kivipi? Sisi tunafahamu historia iko wazi. Alifiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wake zake akiwemo Khadija, na alikuwa anampenda mno mke wake radhiallahu ta'ala anha. Alifiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watoto wake akiwemo Ibrahim na wengineo katika watoto. Alifiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndugu zake akiwemo Hamza na wengineo katika ndugu zake. Lakini haijawahi kuthibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ilikuwa imma ikifika 40 au ikifika 3 au kila mwaka anawakusanya masahaba zake ili wayafanye mambo hayo, wafanye hitma kama mnavyofanya nyinyi. Sasa ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa na haja yafanya haya, na sisi tumeshikilia katika ile njia ambayo aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maadamu yeye hajafanya na sisi hatufanyi, na huo ndio usawa na ndio usahihi, kwa sababu hiyo ni ibada, na ibada haitambuliki kwa hisia, ibada haitambuliki kwa mawazo na rai za watu. Kwani wewe shekhe kusoma haujui ya kwamba ulamaul usul yaqulun al-aslu fil ibadat at-tawaqquf? Haulijui hilo shekhe kusoma, ya kwamba wanawachuoni wa usulul fiqh wanasema ya kwamba asili katika ibada zote ni at-tawaqquf, ni kusangaa. Kwa maana hauruhusiwi wewe kufanya ibada yoyote isipokuwa kwa dalili, kuanzia kaifia, kuanzia idadi na mengineyo. Hauruhusiwi kuyachomeka wewe katika ibada isipokuwa bidalilin Min kitabillah wa min sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, bal wa bifahmi ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Haufahamu msingi huu Shekhe Kusoma? Sasa vipi unataka utuambie kwamba hiyo ibada ipo kisheria na ina dalili katika Qur'ani na ina dalili katika Sunna, lakini tunaporejea hatuoni amali, hatuoni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha hivyo wala amefanyia kazi hivyo, hatuoni kwamba maswahaba zake walimuelewa hivyo wala walifanyia kazi hivyo. Sasa vipi litakuwa jambo hilo ni katika ibadati? Kwa nudhakiruka bi anna al-asla fi al-ibadat at-tawaqquf, tunakukumbusha wewe kwamba asli katika ibada ni at-tawaqquf. Ukisema jambo hili lafanywa hivi, tuletee dalili. Ukituambia jambo hili lafanywa ndani kila muda fulani, tuletee dalili. Huo uelewa wako wa kuelewa hiyo dalili unatakikana uendane sambamba na vile alivyoelekeza na kufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia katika maneno ya Shekhe Kusoma akawa amesema hivi,
Aliyetuambia tuyafanye haya si mwingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ushahidi gani? Suratul Hashri aya 10. Rabbana ighfir lana wa liikhwana alladhina sabaquna bil iman. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyotuambia tukusanyike na tuwaombee waliokufa, waliotangulia tusiwasahau, wanatuhitaji sisi zaidi. Wale waliotangulia mbele ya haki wanahitaji zaidi, ndugu zangu Waislamu.
Shekhe Kusoma, Mwenyezi Mungu huyo aliyekuamrisha ukusanyike, ina maana amekuamrisha wewe na hajamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam awe anakusanyika. Ina maana Shekhe Kusoma, Mwenyezi Mungu aliyekuamrisha katika hiyo aya uliyoitaja ukusanyike, amekupendelea wewe tu hiyo kheri na hicho kikundi cha wenzio masufi, kwamba muwe mnakusanyika muwaombee ndugu zenu. Naombeni mzingatie maneno. Jambo la kuwaombea ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki dua, hilo halipingwi. Ama hii kauli ya Shekhe Kusoma kutuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuamrisha tukusanyike tuwaombee ndugu zetu waliotangulia, hii kauli ni kauli ambayo ni ya batil, kwa sababu lau amara dhalika rabbul alamin la amila bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wala amila bihi ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam. Lau kama ni jambo limeamrishwa kwa mtindo huo eti tukusanyike, angefanyia kazi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wangefanyia kazi masahaba zake. Kwa hiyo kauli yako ya kusema eti Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaamrisha kufanya hivyo, hiyo ni kauli ya batil, ni kauli ambayo haiko sawa. Na katika maneno yake akawa ametaja hadithi inayojuzisha haya mambo ya hitima haya kwa ufahamu wake Shekhe Kusoma, kwamba eti hadithi hiyo ni dalili ya mikusanyiko ile ya hitma. Akazungumza kwa mbwembwe nyingi, rejea katika Sahihul Bukhari namba fulani, sijui Fathul Bari mjaladi fulani namba fulani ya hadithi. Shekhe Kusoma, hizo mbwembwe hazina maana yoyote kama ukiwa umesimama katika batil. Akaitaja hadithi.
Hebu twende katika Sahihi al-Bukhari. Fungua Sahihi al-Bukhari mujalladi ni wa 3 Hadithi nambari 2016, Fathul Bari mujalladi wa kwanza ukurasa 228. Sala Mtume Muhammad. Katika masala haya ya kumsomea maiti, leo tumekusanyika sote hapa kumsomea maiti Qur'an. Kwa wale wenye Fathul Bari, Sharh Sahihi al-Bukhari, mujalladi wa kwanza, hadithi nambari 216. Hadithi ya Ibn Abbas, marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikabrain, Mtume sallallahu alayhi wasallam kapita kwenye makaburi mawili, akayapata makaburi kama yale yanaadhibishwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, innahuma la yu'adhabani, hawa wawili hawa jamaa wanaadhibishwa. Kwanza hapa tunapata kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa maajabu sana. Bwana Mtume hafanani na mimi wala na wewe, kwa sababu yeye anaonyeshwa mambo ya ghaib. Mambo ya ghaib Bwana Mtume Muhammad anaonyeshwa, anajua kwamba hawa makaburi mawili haya yanaadhibishwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafanya nini? Akaagizia ikatwe mti, akaletewa mti. Bwana Mtume Muhammad akawa ni mwenye kupasua mti kama ule vipande viwili. Kipande cha kwanza akawa ni mwenye kupanda kwenye kaburi ya kwanza, na kipande cha pili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda kwenye kaburi ya pili. Msikize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nini? Asema, kwa miti hii miwili niliyoipanda, basi hawa maiti watapata takhafifu, watasamehewa madhambi yao hawa. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithu sahihi kwa nambari 216 Bukhari, Muslim ni 292.
Hebu tuitazame hii hadithi alafu tuangalie, je, ndani ya hii hadithi kuna ushahidi kama anavyodai Shekhe Kusoma? Alhadithu akhrajahu al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah kwa sanadi yake mpaka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas, an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qala marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihaitin min hitan al-Madina au Makkah fasami'a sawta insanaini yu'adhabani fi quburihima. Maana ya hadithi hii, japo Shekhe Kusoma hakutaja tarjama iliyonyooka ya hii hadithi, yeye ameingia moja kwa moja katika baadhi ya alfadhi, lakini tutahitaji hadithi hii mpaka mwisho wake, alafu tuangalie, je, ndani yake kuna dalili ya kwamba ndio ushahidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijikusanya na maswahaba zake kwa ajili ya kuwakumbuka maiti zao na kuwaombea dua kwa pamoja na kuwasomea Qur'ani na kuwasomea dhikri na mengineyo. Hadithi inasema kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qal, amesema marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihaitin, alipita Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kulipita bustani fulani, min hitani al-Madina, katika mabustani ya Madina au Makka, shakurawi. Fasami'a sauta insanaini, akasikia sauti za watu wawili, yu'adhabani fi quburihima, wanaadhibiwa watu hao wawili katika makaburi yao. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yu'adhabani, hawa watu wanaadhibiwa, wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa ambalo walishindwa kujizuia nalo. Thumma qal, kisha akasema, Bala kana ahaduhuma la yastatiru min bawlihi. Qala bala, kasema kwa nini? Hilo ni jambo kubwa. Kana ahaduhuma, alikuwa mmoja wao, la yastatiru min bauli, hajichungi, hajistiri kutokamana na mkojo wake. Wa kana al-akharu yamshi bin namima, na alikuwa mwingine anatembea kwa umbea na ufitinishaji. Namima ni naqlu alkalam, ni kunukuu maneno kutoka kwa huyu au kutoka kwa hawa ukayapeleka kwa huyu au kwa hawa, ligharadhi alifsad, kwa lengo la kuharibu baina yao. Umenukuu maneno ukayapeleka kule, lengo ni nini? Ili uharibu baina yao, uwagombanishe watu hao. Hii inaitwa namima kisheria. Thumma daa, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitisha bijaridatin, akaitisha kumbi la mtende. Fakasaraha kisratain, lile kumbi la mtende akalipasua vipande viwili. Fawadaa ala kulli qabrin minhuma, akaweka katika kila kaburi katika makaburi hayo mawili kisratan, tawi moja, kumbi moja la mtende. Faqila lah, akaulizwa, ya Rasulallah, lima fa'alta hadha, ewe mjumbe wa Allah, kwa nini umefanya jambo hili? Qala, akasema, la'allahu an yukhaffafa anhuma ma lam taibasa, huenda wakakhafifishiwa wakapunguziwa adhabu muda wa kuwa hayajakauka haya matawi mawili, au ila an yaibasa, au mpaka yatakapokauka. Ukiitazama hadithi hii hauoni ushahidi hata kwa mbali unaothibitisha ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wale watu walikuwa wanaadhibiwa, kwa sababu yeye amepata yakini kwamba wanaadhibiwa. Kwa hiyo bila shaka haya mnaoyafanya nyinyi ndio angeyafanya zaidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angewaita maswahaba zake wakajikusanya, jamani, tuwasomee hawa ndugu zetu wawili Qur'ani, tuwasomee dua, tuwafanyie dhikri kwa pamoja, tufanye hafla kila baada ya mwaka kuwakumbuka ndugu zetu hawa waliotangulia. Bila shaka ushahidi wa hadithi hii ungekuwa uko hivyo. Ushahidi kama ingekuwa ni jambo ambalo laendana na hayo mnayoyafanya nyinyi, ushahidi uliokuwemo ndani ya hadithi hii ingekuwa mngetuambia ya kwamba baada ya pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya maswahaba zake wakayafanya kama hayo mnayoyafanya nyinyi, hapo ndio tungesema ya kwamba hadha alhadithu, hadithi hii ni hujjatun, ni dalili ala fi'likum, juu ya kitendo chenu mnachokifanya. Ama kuisoma hadithi hii kisha ukaja kutuambia jambo lingine ambalo wala halijatajwa katika hadithi hii, hiyo inakuwa ni qiyas, hiyo inakuwa ni qiyas, kwa sababu alichofanya Mtume ni kingine na nyinyi mnafanya jambo lingine. Kwa hiyo shekhe, kusoma hadithi hii sio ushahidi, sio dalili ya hiyo mikusanyiko yenu mnayojikusanya kwa ajili ya hitma, kwa ajili ya kufanya hayo mnayoyafanya hapo.
Hadithi hii siyo dalili juu ya jambo hilo, bali hakuna hata ishara ya mbali. Kwa hiyo hadithi hiyo iweke pembeni, sio dalili, tafuta nyingine. Lakini Shekhe Kusoma, Allah muongoze, akataja maneno mazuri sana, ni haqqun urida bihi albatil. Akazungumza maneno mazuri ambayo maneno yale ni haki, lakini pamekusudiwa kwa maneno yale batil. Akasema kwa sababu hadithi ni hadithi ya Mtume swalla sallam, kwa akatoa maelezo kwa pale kwamba hii hadithi hatuwezi kuielewa, kwa hiyo lazima tuangalie wanawachuoni. Na mnukuu alisema hivi, ukitaka kuyaelewa mambo lazima uyapeleke kwa maulama. Yana wakati anatoa ufafanuzi kuhusu hadithi hii akasema maneno haya, tunakuambia Shekhe Kusoma, naam, kalamuka kalamun sahih, maneno yako haya ni maneno ya sawa hasa, kwamba tukitaka kuyaelewa mambo turejee kwa wanawachuoni. Lakini tunakuuliza Shekhe Kusoma, je, tutakaporejea kwa wanawachuoni katika jambo kisha tukawakuta hao wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya jambo hilo, madha nafalu ya hadrata shaykh, ni kitu gani tunachotakiwa kukifanya? Je, tutaingia tu tuchague kama tunavyochagua nyanya sokoni, kwamba mimi nachukua tu kauli hii kwa kuwa tayari wanachuoni wameshakhtalifiana, mimi naamua nichague hii. Je, jambo liko hivyo Shekhe Kusoma? Bila shaka jawabu ambalo halihitaji jawabu lingine ni jawabu moja tu la sawa, ni kwamba idha ikhtalafa alulamau fi mas'alatin, wanapokhtalifiana wanawachuoni katika mas'ala, katika jambo fulani, yajibu arrujuu ila aladilla, ni wajibu kurejea katika dalili. Lazima tutazame ni nani katika wao aliyeshikamana na dalili. Hatuchukui tu kama tunavyochagua nyanya masokoni. Hapana, mambo hayako hivyo, bali mambo yataangaliwa kwa vipimo vyake. Na huo ndio msingi wa Qur'an na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba muongozo wa Qur'an, muongozo wa Sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam vimetuelekeza wanapokhtalifiana wanawachuoni, sisi tusichague tu kama zinavyochaguliwa nyanya sokoni. Na hapa watu mnatakiwa mpaelewe vizuri kabisa, kwa sababu utawasikia hawa mabwana moja kwa moja nakwambia turejee kwa wanawachuoni. Naam, haya tusharejea kwa wanawachuoni, tumekuta wamekhtalifiana, twafanyaje? Au baadhi yao utawasikia wakisema kwamba jambo hilo ni jambo ambalo lina khilafu, kana kwamba wanataka waashiria kwamba jambo likishakuwa na khilafu wewe chagua tu. Na hii ni kauli ya kimakosa na ni uelewa wa kimakosa. Bali pia hapa tunatakiwa kutoa tambihi, uelewa kama huu unatakiwa kana kwamba unataka kuzalika kwa baadhi ya vijana ambao baadhi yao alhamdulillah rahu raihata sunna wasalafia, tayari wameshaipata ile harufu ya sunna na salafia, kwamba wakiona kwamba jambo wanawachuoni wa ahlu sunnati wamekhtalifiana katika jambo hilo, Kana kwamba sasa na wao wanaona ya kwamba maadamu wameshakhtalifiana basi hakuna haja ya kuanza kuzozana. Huo ni ufahamu khati'un, ni fahmun khati'un, ni ufahamu wa kimakosa, tena wa kimakosa hasa. Idha ikhtalafa alulamau fi mas'alatin yajib an yundhara ila ad-dalil